Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni ni hii issue ya Rayvanny alikuwa na pati yake, na katika pati ya Rayvanny ni kwamba of course unaelewa kwamba Vanny Boy bwana ni moja kati ya wasanii ambao miaka inaenda, kama unavyoelewa ni kwamba tunafahamu kwamba umri wa HARMONIZE ana miaka 31. Rayvanny yeye nadhani na yeye pia obviously atakuwa ndo amefikisha miaka 31 hivi karibuni kama sikosei, au 30. So au 32 kama sikosei. Yani Rayvanny inavyosemekana ni kwamba yeye kidogo umri wake uko juu ya HARMONIZE. Umeona? So HARMONIZE kidogo ni mdogo kwa Rayvanny. Sasa Vanny Boy bwana alikuwa jana usiku wa kuamkia leo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kama unavyoelewa kwamba hakuna ubaya wowote kati ya Rayvanny na HARMONIZE, na HARMONIZE tayari amesharudi Tanzania kutoka South Africa muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi tokea alivyorudi amekuwa amechill, hana mambo mengi, hana heka heka, hana pilika pilika. Ni kwamba ameamua relax kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zake za mziki zinakuja na zina speak for themselves, yani sio tena yale mambo ya makikikiki kusema kwamba naoa naoa, hizo issues sasa hivi HARMONIZE amezitupa mbali. So tumemwona ame happen katika hii event ya Rayvanny hapo bwana, na ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana baada ya kumuona Rayvanny na HARMONIZE wakiwa wameungana, japokuwa HARMONIZE siku hizi haonekani mara kwa mara, lakini ni jambo la heri sana na limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Vanny Boy yuko na ukaribu na HARMONIZE. Umeona bwana. Kwa hiyo HARMONIZE bwana ali happen katika party ya Rayvanny usiku wa kuamkia leo, na watu wengi sana wamezungumza in a very positive way baada ya kumuona HARMONIZE ameenda kumsupport Rayvanny kwa namna moja au nyingine katika sherehe yake hiyo. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo tukio. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba HARMONIZE amefika kwenye birthday ya Chui Vanny Boy. Lakini pia hapa kuna page nyingine wameambatanisha na picha zinazomuonyesha HARMONIZE wakati ana arrive. Yani hizi ni picha ambazo zimemuonyesha HARMONIZE wakati anafika katika party, lakini pia vile vile tumeona pia HARMONIZE wakati analishwa keki. Umeona bwana eh? Na Rayvanny amempokea vizuri sana HARMONIZE, amemuita 31 Boy kwa sababu tunafahamu kwamba hivi karibuni kuna project ya HARMONIZE ambayo inakwenda kwa jina la 31, yani ni album yake hiyo inakwenda kwa jina hilo la 31. Kwa hiyo ndio maana hapa tumeona Rayvanny amemuita HARMONIZE 31 Boy.
31 boy. Bro,
Yeah, so ilikuwa ni momenti nzuri sana, na hapa pia kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Konde Boy HARMONIZE huyu hapa ametua kwenye birthday party ya Rayvanny, na mashabiki wamefurahishwa na hilo. Tumeona comment zimekuwa nyingi tu hapa, kila mtu amekuja kuweka maoni yake baada ya kumwona HARMONIZE katika party ya Rayvanny. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana Diamond mkubwa sana, wote hawa walikuwa wanandala tu, amewapa ustaa na maisha yule jamani hatari. Kuna mtu amekuja ku appreciate potential ambayo Diamond yuko nayo, support ambayo amewapa. Sasa hivi ukiona kama hivyo HARMONIZE ameshuka kwenye gari tu kwenye nyumbani pale kwa Rayvanny kwenye party yake, yeye mwenyewe kwanza HARMONIZE amefika pale na Defender. Umeona gari ambayo anaendesha HARMONIZE ilikuwa ni Defender, lakini pia pale nyumbani kwa Rayvanny ukiangalia tu haraka haraka kuna BMW nyeupe, alafu pia kuna G-Wagon, G-Class, hii ni Mercedes Benz G-Class, G-Wagon iko pale, lakini pia kuna Rolls Royce. Hivyo vitu vyote hawa wamevipata kutokana tu na support ambayo Diamond amewapa, jinsi ambavyo Diamond amebadilisha maisha yao mpaka sasa hivi wana ball namna hiyo. So ni kitu ambacho watu wengi sana wameappreciate na wameona kwamba Diamond amewapush pakubwa sana hawa vijana. Kwa hiyo hawa vijana wako hapo kutokana tu na effort za Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo, mwingine huyu hapa anasema bwana, kwa hiyo HARMONIZE ni mrefu kwa Rayvanny. Kuna mtu hapa ameshangaa, alikuwa hajui kama Konde Boy kidogo kimo chake ni mrefu kidogo kwa Rayvanny. Kwa msema kwamba bwana, mara pap Simba la Masimba Dangote naye pia ameingia hapa bwana, lazima upepo ubadilike. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba katika hii party ya Rayvanny Diamond angewasili pia upepo ungebadilika. Kwa mtu anasema bwana, furaha ya Diamond Platnumz ni kuona wasanii wake wanakuwa wakubwa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hapo wakikaa wanajadili kilichomkuta Mbosso, alafu Rayvanny akamwambia Mbosso kwamba alimwambia Mbosso kwamba nini alimwambia nini baada ya kumpigia simu. Kuna mtu ameuliza hapa. Kuna mtu amesema bwana, vijana wanasibu hao kawaweka kivulini, sasa hivi aliwatoa juani. Hongera sana kwake Diamond. Kwa hiyo pamoja na haya maisha ambayo tunayoyaona Rayvanny na Harmonize wanaishi, watu bado wanarudisha sifa kwa Diamond kwa sababu Diamond ndiye ambaye amewapa hiyo spotlight. You understand? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Lakini ukiachana hilo, pia kitu kingine ambacho mimi nimekiona hapa bwana ni kwamba baada ya party leo tena asubuhi tu na mapema ni kwamba Rayvanny ameamua kushare moja kati ya moment ambazo alikuwa anasimulia kuhusiana na story ya maisha yake huko zamani wakati bado hajajipata. Bwana amesimulia jinsi maisha yake yalivyokuwa, jinsi alivyokuwa na struggle, jinsi alivyokuwa anaishi na mambo mengine kama hayo. So hapa pia nataka umsikilize Vanny Boy akielezea hiyo situation.
Nyuma hapa Coco Beach, miaka kadhaa nyuma hapa Coco Beach nilikuja kushindana freestyle, na baada ya kushindana freestyle nilikuwa na 30,000 tu mfukoni ambao ni nauli ya kurudi Mbeya. Nilikuwa nikishindwa narudi Mbeya. So Mungu alijalia hiyo siku hapo Coco Beach nilishinda. Baada ya kushinda nilikuwa natembea kwa mguu njia hii. Nilikuwa natembea kwa mguu njia hii nikienda kutafuta gari niweze kupanda nielekee Ubungo, lakini leo
Yeah, so ni memories ambazo Rayvanny anakumbuka au vipi bwana?
Ya kushinda nilikuwa natembea kwa mguu njia hii. Ehe, nilikuwa natembea kwa mguu njia hii nikienda kutafuta gari niweze kupanda nielekee Ubungo, lakini leo Piga Bet wameweka billboard yangu hapa hapa, so you can see kwamba God is good and God is powerful. Anything you dream, miaka kadhaa nyuma.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huo ni ujumbe wa Rayvanny pia kuhusiana na maisha yake hapo zamani wakati anajitafuta, na leo alikuwa anapita pale akiwa na cruise na gari yake, alafu kuna bonge la bango pale akiwa kama balozi wa moja kati ya kampuni maarufu tu hapa Bongo likiwa linampresent pale. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni inspiration kwa vijana wengine ambao huenda sasa hivi wanajitafuta na wanapambania ndoto zao na vitu vingine kama hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia kama kuna lolote ambalo umejifunza bwana, unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section. Mambo ni mengi, muda mchache, endelea kuwa karibu na channel yetu, lakini pia kikubwa zaidi kama nilivyosema hapo awali, make sure una subscribe kwa sababu ukisubscribe bwana, unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote on time kuhusiana na vitu vyote ambavyo vina trend hapa mitandaoni ndani na nje ya nchi, lakini pia vile vile story ambazo zina trend hapa town, basi unakuwa unazipata hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.